Umenielewa?
Mm.
Yeah. If you don't move, na maana wewe ni mfu. Si umenielewa?
Mm.
So kama leo una mpango wa kuanzisha kampuni and then uanzishi hizo movement, ina maana hakuna kampuni. Umenielewa?
Yeah.
Wewe utabaki tu unaiota.
Yeah.
Si umenielewa? Kwa hiyo chochote unachofikiria in life lazima uanzishe hizo movement.
Yeah.
Chochote ambacho unaota kukifanya, maisha ambayo unayaota kichwani kuja kuyaishi baadaye, lazima movement ianze.
Yeah.
Sio ukikaa tu haina maana.
Mm.
Haina maana kabisa.
Yeah.
Wewe ni sawa na watu wengine ambao hata sijui nikufananishe na watu gani. You understand? Hata sijui nikufananishe na watu, lazima ukumbuke why upo hapa duniani, si umeelewa?
Yeah. Yeah.
Lazima ujue kwamba kuna time ulikuwa mtoto, ulikuwa unalishwa tu, and then kuna time imefika sasa you have to feed yourself.
Yeah.
Uweze ukajilishe kwa kuendelea kukaa ndani.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Tena especially ukiwa mtoto wa kiume.
Ndio.
No.
Yeah.
Kwa binti labda anaweza akaolewa akaendelea kukaa ndani, si umeelewa?
Mm.
And then mumewe akafaje na wenyewe ni labda, you understand?
Na hiyo yenyewe ni labda sababu yeah. Yeah.
What if asipoolewa?
Yeah.
Lakini kwa mtoto wa kiume unakaaje ndani?
Yeah.
Na unahitaji kula, unahitaji kuvaa.
Yeah.
Unataka nani akuvalishe? Unataka nani akulishe? Unataka mama na babako waendelee kufanya hiyo kitu? No, wao time yao ishapita.
Yeah.
Ndio ukiangalia sisi wazazi wetu kwa bahati mbaya wameshindwa hata kuenjoy life.
Yeah.
Muda wao mwingi sana walitumia kuhakikisha sisi tunakuwa na maisha leo.
Yeah.
Na tulivyokuwa wapuuzi sasa kwa bahati mbaya hatuwakumbuki.
Ah. Ukifanikiwa tu kuchomoka unachomoka unakimbia urudi.
Unakimbia tu, and then ukifika huko mbele unagota, unaanza kusema watu wananiroga. No, hawakurogi. Si umeelewa? Kuna watu ambao walikusaidia kufika hapo, they're not happy. Bro, wazazi wako wakismile, wale sio wazazi wako. Ile ni smile ya Mungu.
Mm.
Si umeelewa? Mzazi anaposmile, that is God smiling.
Mm. Yeah.
Si umeelewa? So if you're not make them happy, watanungunika, na akinungunika mzazi mzee, it's not a good sign.
Yeah.
You know, sio sign nzuri, ni changamoto.
Yeah. Ni changamoto fulani hivi. Yeah. Yeah.
Yeah, umeelewa? So in this life, mimi nataka nizungumze, you have to do something.
Yeah.
You have, lazima uamke asubuhi, uende unakoenda, just to make sure ukirudi nyumbani mkate uko pale. Ndio maana hata Bible imekuambia na asiyefanya kazi.
Asili.
Yes.
Yeah.